Fairmont Norfolk pamoja na hospitali Mater ndizo za punde kuwaachisha kazi au kuwapunguzia mishahara wafanyikazi wake kutokana na athari ya virusi vya corona. Victor Kiprop anaarifu jinsi kusambaa kwa virusi hivyo nchini na duniani kote kunaendelea kuathiri riziki za wengi.
Wataalamu wa kiuchumi walikuwa wametabiri kuwa uchumi wa Kenya ungekuwa kwa asilimia 6 mwaka huu kwa kuzingatia ulivyo nawiri katika miezi 3 ya kwanza. Lakini sasa hali si hali. Miezi 2 unusu tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona nchini, na mapato ya makampuni na watu binafsi yameathirika pakubwa. Kampuni kadhaa zimewaachisha kazi wafanyikazi wake, wengine wakiwapunguzia mishahara na wengine wakiwalazimisha kuenda likizo bila malipo. Hii leo hoteli ya Fairmont The Norfolk hapa Nairobi na ile ya Fairmont Mara Safari Club iliyoko katika mbuga ya hifadhi ya wanyama ya Maasai Mara zimewaachisha kazi wafanyikazi wake wote. Kampuni ya kutengeneza saruji ya East African Portland ambayo imekuwa ikikumbwa na misukosuko ya kifedha pia imewapa wafanyikazi wake wote nafasi ya kustaafu mapema ili kuendelea kupunguza gharama ya operesheni zake. Wakati huo huo, hospitali ya Mater hapa Nairobi katika barua kwa wafanyikazi wake imewataka kuchukua likizo ya mwezi mmoja kwa zamu huku wakipata asilimia 50 ya mishahara yao. Wataalamu wa kiuchumi wanadai mikakati ya serikali kuokoa uchumi wa nchi ni kama tone tu kwenye bahari, kwani wanaoumia ni Wakenya wa ngazi zote, iwe ni mameneja au wale wa ngazi za chini. Kwa upande wake, Benki Kuu ya Kenya inaamini uchumi wa Kenya sasa utakuwa kwa asilimia 2.3 tu mwaka huu ikilinganishwa na asilimia 5.4 mwaka jana. Victor Kiprop, NTV.